Asubuhi inayopendeza tena Bwana ametupatia kuweza kupokea tena tafakari tokayo kwake. Na tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Zaburi sura ile 55. Zaburi sura 55, nitasoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, Ee Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua, kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu. Kwa maana wananitupia uovu na kwa ghadhabu wananiudhi. Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Zaburi ya 55 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Kuna kitu ambacho Bwana anataka tujifunze katika Zaburi hii asubuhi ya leo, ambayo tukiangalia mstari ule wa kwanza tunaona unasema, Ee Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Mtunga Zaburi anapaza sauti yake akimsihi Mungu asikilize sala yake, wala asije akauficha uso wake, asijifiche anapomwomba rehema. Aha, usijifiche ni kuombapo rehema. Kuna kitu Bwana anataka tujifunze asubuhi ya leo, ambapo tumekuwa tukikipita, tukikipuuzia, tukikisukumia mbali. Lakini asubuhi ya leo katika tafakari hii, ninaona kuna kitu Roho wa Mungu anataka kusema nasi kuhusiana na hili, kwamba kumbe kuna wakati Mungu husikiliza maombi yetu na pia anaweza asiyasikilize. Kuna wakati anaweza akajificha tunapomwomba rehema. Sasa unaona hapo anasema kujificha amuombapo rehema. Sio kwamba anajificha tu wakati unapomuomba vitu, bali anajificha wakati unapomuomba rehema. Unapoenda kwa Mungu, unamlilia, unatafuta kibali kwake, alafu yeye amejificha. Inaashiria nini? Inamaanisha nini? Ukiangalia unaona ni jinsi gani ambavyo mtu nafsi yake itakavyoweza kuhangaika wakati wa tukio ama wakati Bwana amejificha mtu huyu anapolalama mbele zake. Anasema, unisikilize na kunijibu, nimetangatanga nikilalama na kuugua. Analia mbele za Bwana kwamba nisikilize, nisikilize na unijibu, nisikilize na unijibu. Anasema kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu. Adui amepaza sauti yake. Sauti ya adui imepanda juu ikafunika sauti ya sala ya mtu huyu, kiasi ambacho sauti ya sala haisikiki tena, kwa sababu sauti ya adui imepanda juu na dhuluma yake adui imepanda juu, na amekuwa anamtupia uovu mtu huyu na ghadhabu, wanamuudhi na kumuumiza. Hivyo basi moyo wa mtu huyu umebaki ukiwa unaumia ndani yake. Mtu huyu akashikwa na hofu za mauti. Anaiona mauti ikiwa inamwangukia. Mauti inamwangukia kwa sababu sauti ya adui iko juu yake, imepazwa, iko juu, na dhuluma ya adui yule mwovu iko juu. Sauti ya adui, dhuluma, mateso, vipingamizi, adha, kwa nini vinakaa juu? Sababu zipo. Inaweza ikakaa juu kwa sababu Mungu amejificha. Na swali linakuja, kwa nini ajifiche kwako? Kwa nini ajifiche kwako? Kwa nini ajifiche kwako? Kwa hiyo tunaona kwamba lazima kuwe na sababu ndiyo ajifiche. Maana anasema njooni tusemezane. Haya, dhambi zenu hata zikiwa nyekundu, jamani, mkija zitakuwa nyeupe, nitawasafisha. Alafu hapa unapeleka sala yako, anajificha. Lazima kuwe na sababu, na sababu hiyo ndio ambayo tutakayoitazama kwa kifupi. Kwa nini sauti ya adui imepanda juu? Mungu amejificha? Kwa sababu kuna kitu ambacho kimesababisha, na kitu hicho ndicho ambacho tunataka tukiangalie kwa sehemu asubuhi ya leo. Kwa nini ninapomuomba Mungu, ninapopeleka sala yangu mbele yake, Mungu afiche rehema zake kwangu? Na yeye amesema ni mwingi wa rehema na fadhili zake ni kuu. Kwa nini azifiche kwangu? Biblia inasema katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba itakuwa utakapoisikia sauti yangu, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Naona kuna kusikia, kuna kutunza. Tena sio kusikia tu, ni kusikia kwa bidii, kwa maana kwa kumaanisha, kwa kupokea, kwa kukubali, kwa kudhamiria kuyatenda hayo uliyoyasikia kutoka kwake. Maana Yakobo anasema sura ile ya kwanza mstari ule wa 20, sorry, mstari ule mstari wa 22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kusikia kwa bidii, alafu kutunza yale unayoagizwa na kuyatendea kazi. Utakapopeleka mwendea Bwana kwa sala zako, Bwana hatajificha. Bwana hatajificha kwako. Bwana hatajificha kwako. Utakapomwendea Mungu Baba yako wakati umekuwa mtoto uliye msikivu mbele zake, hatajificha, hatajificha na hataficha rehema zake, hataficha mikono yake, hatajificha, hataficha rehema zake, na mikono yake itaachiliwa, itafunguliwa kwa ajili yako, kuachilia kile kilichoko mkononi mwake, na hata atatoa katika hazina yake kwa mikono yake na kuifungua na kukupa wewe. Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu, lakini tunaposhindwa kusikia maagizo yake, tunapokataa kutembea katika njia zake, yako mambo ambaye kanisa tujifunze. Tunafahamu kabisa kwamba ulimwengu ama dunia imekaa katika uovu na imebeba uovu tangu wakati wa anguko la Adamu. Na uovu huo ambao dunia imebeba ndiyo ambayo inaotawala fahamu za wanadamu walio wengi. Na wewe ama mimi ambaye tunamjua na tumempokea Kristo, kuna njia tunaopashwa kuiendea na kuifuata, pamoja na kwamba njia hiyo haitamaniki na kupendwa na wengi, lakini ndiyo njia sahihi. Na utakapokubali kwamba hiyo ndiyo njia sahihi ya kuachana na yale ambayo unayafanya yasiyompendeza Mungu, ndiposa Bwana hataficha uso wake, wala hatakupa kisogo, wala hatakugeuka na kujificha. Atafanya hivyo wakati anataka kujichukulia utukufu kwako. Hiyo itakuwa ni project yake ya kujitukuza mbele za adui zako, na hata uficha uso wake kwako moja kwa moja, bali wakati utakapofika ataufunua uso wake kwako na utamuona na kuiona neema yake, na hapo hapo atakuinua na kupandisha. Lakini tunapofika mahali sisi sio wasikivu kwake, twatembea katika mazoea yetu, twafanya tunayoyataka sisi, hatuko makini katika kuzingatia yale yatokayo kwake. Bwana ni rahisi kwake kujificha na kuficha rehema zake kwako, kwa sababu umeshindwa kumaanisha. Mungu ni mwaminifu, naye hufanya, naye atafanya. Kwa maana hiyo, kwa upendo wake na uweza wake, atakapouachilia kwako, utauhisi uwepo wake na kuusikia ndani yako, maana amejifunua kwako. Na kitu kinachosababisha mpaka hili litokee la yeye kujificha kwetu, dhambi, uovu ni chanzo, na uovu unatokana na kutokusikia. Mtoto asiye msikivu ni mwovu.
Kwa uaminifu wake ametupa rehema, ametupa rehema. Na kwa uaminifu wake huu ametusimamisha, ametuimarisha ili aendelee kujitukuza katika maisha yetu, na sisi tuendelee kumuinua katika kusikia kwetu, katika usikivu wetu. Lakini tunaposhindwa kuwa wasikivu, Biblia imetuambia katika Kumbukumbu, laana zinafuata. Sikiliza nikueleze, kuna laana ya Mungu, kuna laana itolewayo na wanadamu, kuna laana itolewayo na wazazi wa hapa duniani. Hizi ni laana ambazo zinawatesa watu, lakini laana kuu ambayo ni mbaya sana ni laana itokanayo na Mungu anapokulaani. Anapokulaani hugeuza na kuuficha uso wake kwako, na anapogeuka hakuna kitu kitaonekana ama kitaenda kutembea kwako, maana yeye atakuzuilia. Akishakupa kisogo, hakuna kitakachotembea kwako, hakuna kitakachoinuka kwako, hakuna kitakachosimama. Pamoja na kwamba unaweza kufanikiwa, maana wako ambao hawamsikii Mungu na shetani anawafanikisha, kwa sababu mafanikio hayo hayatatokana na mkono wa Mungu. Lakini tunapozungumzia ile channel ya Mungu, channel ya Mungu inaambatana na usikivu, ambapo ndipo Mungu husimama na kukugeukia wewe na kukutazama na kukupenda. Pamoja na kwamba anatupenda, hata na wenye dhambi anawapenda, lakini upendo ule wa baba na mwana, kwa sababu unakuwa umefanyika kuwa mwana. Kwa hiyo tunga Zaburi amekuwa analalama, analia, adui ameinuka, adui sauti yake iko juu yangu, hata mimi nikisema sauti haitoki. Haitoki kwa sababu amewekwa, amekaa pale juu, amekugandamiza, anazuia kila kitu chako kisipande. Lakini asubuhi ya leo katika tafakari hii, hebu tukakubali kuwa wasikivu kwake Mungu, ili basi asije akajificha tunapomuomba rehema. Asijifiche tunapomuomba rehema, kwa sababu kila amwendeaye kwa rehema, yeye ni mwingi wa rehema, humsikiliza. Lakini anapojificha wakati unapoomba rehema, iko shida, shida laana inayotoka kwake yeye. Kwa hiyo Mungu atusaidie kufahamu haya, na tutaomba ili tuweze kupata neema ya kusikiwa na Bwana, kwa sababu laana ya Mungu inakutaka kutubu, kugeuka, kutubu, kuacha na kugeuka. Na tutaenda kuingia kwenye maombi hayo. Yamkini uko wewe ambaye umeona vitu vimesimama katika maisha yako na umetafuta ni nini. Hebu tafuta eneo hili pia. Je, mbele za Mungu unawakilishwaje pale na nafsi yako? Nafsi yako mbele za Mungu imekuwakilisha vipi? Tutaomba. Mungu ni mwaminifu naye atafanya. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, niko mbele zako na kushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa uweza wako na mamlaka yako yanakwenda kutenda kazi kwetu katika jina la Yesu. Najiweka wakfu chini ya mkono wako, chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako yasiyoshindwa, chini ya uweza wako.
Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, napojiweka wakfu chini ya mkono wako. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambapo Bwana neema yako imekwenda kutosha katika maisha yetu, hata umetupa kuiona siku ya leo. Na kwa sababu hizo tuko mbele zako mfalme, kwa neno lako ambalo umeleta kwetu asubuhi ya leo, tunaomba ukatutakase, ukatusafishe, neema yako itoshe kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajitiisha chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako. Tunaomba rehema zako Bwana. Tunaomba mahali tulipokosea, mahali hatukuwa wasikivu, tunaomba ukatusamehe, ukatutakase kwa damu yako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu usiyeshindwa. Ni katika jina lako Kristo Yesu, wewe Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, unaweza kuturehemu mahali ambapo tulikataa kukusikia, tuliacha kuwa wasikivu. Wakati mwingine tulidhania yale ambayo Bwana tunayoyadharau kwamba ni ya kawaida, lakini kumbe yamebeba impact katika maisha yetu ya kimwili na ya kiroho, na katika ulimwengu wetu wa kiroho na hata wa kimwili. Kwa hiyo asubuhi ya leo Bwana, tuko mbele zako, tunakusihi watoto wako ukaturehemu mahali ambapo tumeshikiliwa na kuzuiliwa kwa lolote lile, hata adui akasimama juu yetu na kuweza kuzuia sauti yetu ya rehema, kuzuia baraka zako na mkono wako katika maisha yetu. Bwana, tuko mbele zako, tunaomba neema yako ikawe pamoja nasi na ikatoshe. Katika jina lako Kristo Yesu, tunajitisha chini ya mkono wako, chini ya uweza wako, tunaomba mkono wako uwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu najitisha chini ya uweza wako sasa tunapoibariki siku ya leo. Mkono wako Baba uwe pamoja nasi, uso wako ukaambatane nasi na kutugeukia na kuweza kututazama tena, tukaione furaha yako, na hata tutakapokuwa tunaita jina lako Bwana ukatujibu, ukasikilize na kutujibu, katuondolee kutangatanga, katuondolee kulalama huku Baba, tukapate kufurahia katika jina lako Kristo. Tuondolee ghadhabu ya yule mwovu adui shetani ambaye imeinuka na kutaka kutumeza, bali Bwana ukapate kuturehemu na kutusimamisha. Tuondolee hofu ya mauti inayotuzunguka leo. Kila mmoja anakuwa na hofu, hajui nini kinaenda kutokea kesho. Tupe kuishi kwa ujasiri, maana wewe ndio destiny yetu. Kwa utukufu wako Baba, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.